Habari za wakati huu na karibu tena kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Leo hii tukiwa tunaangalia kwa undani kabisa namna ya kutumia Google Classroom. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda tutaanza na ku sign in kwenye Gmail account. Hatua ya kwanza kabisa ni kusign in kwenye Gmail account, yani kwenye email ambayo unatumia. So nitakuja hapa na ku sign in kutumia email yangu. Hivyo nitaandika email na baada ya kuandika email hapa moja kwa moja nitahitajika kuweza kuandika password. Na kama unavyoweza kuona sasa nimeweza ku sign in katika hii Gmail account yangu hapa. So nikija moja kwa moja hapa katika hii browser yangu hapa, utaweza kuona hii ndio account yangu, na kama unavyoweza kuona nimeweza ku login successfully kwenye hii browser kutumia hii Gmail account yangu. So ili kuweza kutumia Google Classroom tutakuja hapa kwenye hii option hapa ambayo ni Google Apps, na baada hapo tutashuka chini kabisa mpaka kwenye Google Classroom kama unavyoweza kuona hapa. Hivyo nita click hii Google Classroom na moja kwa moja itaniambia kwamba Google Classroom helps classes na some sort of like that, na then itaniuliza kuweza kucontinue. So nita press hapo continue na moja kwa moja tutakuwa tayari tumo katika ukurasa wa Google Classroom. Sasa mara baada ya kuingia kwenye huu ukurasa wa Google Classroom tunapata kuona kuna hii alama ya jumlisha hapa, lakini pia tunaona kwamba kuna mshale hapa ambapo chini yake kuna maelezo yanasema create or join your first class. So utakapobonyeza hapa kuna option mbili, join class or create class. Join class hii ni kwa ajili ya mwanafunzi. Mwanafunzi anapokuja kuweza kujoin darasa lako, basi moja kwa moja itabidi aweze kujoin class, na atakapobonyeza join class automatically atahitajika kuweza kuandika kodi ambayo mwalimu wake atakuwa amemtumia kutoka kwenye Google Classroom ili aweze kuingia katika darasa ambalo mwalimu wake tayari amelianzisha. Na kwenye hii option ya pili, hii ni option ya mwalimu kwamba mwalimu aweze kuanzisha darasa, kuandaa darasa. Na kwa mwanzo kabisa tutaanza na option hii. Hii ni kwa ajili ya walimu kuweza kuanzisha darasa. Hapa kuna some terms and conditions za ukubali, then baada hapo tutakuja moja kwa moja kuweza kuanzisha darasa, ambapo hapa tutaandika class name, jina la darasa. Kwa mfano darasa letu tuliite Computer Studies, Computer Studies. Na baada hapo kuna option ya section, kuandika subject, lakini pia room. Kwa mfano labda una create room 1, room 2. Kwa hiyo zote hapa unaweza uka adjust kwenye section, labda tuseme section 1, subject Google Classroom na room, let's say this is room A. Baada hapo tuna create darasa letu.
Na mara tu baada ya kutengeneza darasa utaweza kuona muonekano wa huu hapa ambao unaweza kuona hapa, ambapo hapa juu kabisa kuna hii theme ambayo ipo hapa, ambapo pia upande wa kulia tunaona kuna select theme na kuna ku upload theme. Hii ni katika customize hii darasa lako. Una uwezo wa kuupload picha ya darasa lako ambayo utaiweka hapo, au unaweza ukachagua miongoni mwa picha ambazo Google wameziweka katika hii platform yao kuweza kufanya hii darasa lako liweze kuwa na muonekano mzuri. So as hili darasa langu linahusiana na kompyuta, basi moja kwa moja nitachagua hapa picha ambayo inahusiana na kompyuta kiujumla. Na mara baada ya kuchagua picha husika kwenye hili darasa, hapo upande wa kushoto tunapata kuona class code. Hii class code ndiyo ambayo mwalimu atawatumia wanafunzi wake, na wanafunzi watakapo join hii Google Classroom automatically itabidi waweze kuingiza hii code ili waweze kuingia katika hili darasa ambalo kwa sasa tunajaribu kuonesha hapa. Lakini pia baada ya kufahamu vilivyopo hapa juu, chini hapa kuna hii option hapa ya share something with your class. Hii ni sehemu ambayo mwalimu atapost au kuweka matangazo mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wake. Kwa hiyo ataweza kuandika hapa matangazo yote ambayo anataka aweze kuwafikia wanafunzi wake, lakini pia anaweza aka add a link au something from Google Drive, lakini pia anaweza aka upload file au document, lakini pia vile vile YouTube video, anaweza akaweka YouTube video katika hii section hapa. Kwa sasa nita cancel, sitoweka chochote. Chini kabisa hapa pia kuna ni maelezo mafupi kuhusiana na how to communicate with the class. Na pia vile vile ukija juu kabisa hapa tunapata kuona kuna section tatu, kuna stream, kuna class, people, lakini pia vile vile kuna grades. Hii sehemu ya stream ndio kama ndio sehemu ambayo inafunguka kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kufungua tu Google Classroom, lakini pia vile vile kuna sehemu ya pili ambayo ni classwork. Hii sehemu ya classwork, hapa ndipo ambapo mwalimu ataweza kuweka maswali, notes na vitu vingine mbalimbali ambavyo atataka wanafunzi wake waweze kuvipata. Nadhani baadaye kidogo nitaweza kuzungumzia namna gani mwalimu anaweza akaweka masomo katika Google Classroom. Then kuna hii people. People hapa ni wanafunzi ambao wataweza kujoin katika hili darasa kama unavyoweza kuona hapa, teacher ni hii email yangu hapa, username yangu Fadhili Mzava, lakini pia vile vile students watakuja wataonekana hapa. Pia hapa hapa kuna options za ku-add, unaweza uka-add another teacher, yani mwalimu mwingine kwa ajili ya somo hilo, lakini pia vile vile unaweza uka-add student kirahisi hapa kwa kuandika email zao, na baada ya hapo uta invite. Ukituma invitation automatically mwanafunzi atapata link ya kuweza kuingia moja kwa moja katika hili darasa. Na upande wa mwisho kabisa hapa kuna grades, ambapo baada ya kutoa assignments na kazi nyingine kama quiz, matokeo yanaweza akajipanga hapa moja kwa moja na kuona ni mwanafunzi gani ambaye amefanya vizuri kuliko wengine. Sasa twende tukaangalie namna ya kuweza kuweka maswali, lakini pia vile vile namna ya kuweka materials mbalimbali katika Google Classroom. Sehemu ya kwanza utakuja hapa kwenye classwork, na baada ya kuclick hapa kwenye classwork kuna hii hapa alama ya jumlisha ambayo imeandikwa create. Kwa hiyo utabonyeza create. Chini yake tunaona kuna assignment, kuna quiz assignment, kuna questions, na materials. Kwa hiyo maana yake kama utaka kuweka material, automatically utakuja kuclick hapa kwenye material na utaweza kuupload material. Kama utataka kuweka question, swali kwa ajili ya wanafunzi, utaclick hapo pamoja na utaweka swali lako moja kwa moja, wanafunzi wataweza kuona. Lakini pia vile vile quiz assignment hapa, kama kuna assignment ambayo unataka uiweke kwa ajili ya wanafunzi, basi moja kwa moja utakuja hapa, na then mwisho kabisa kuna general assignments. Chini kabisa hapa kuna topic. Topic kwa maana hiyo assignment, hayo material, hiyo quiz zinaenda katika topic gani. Kwa hiyo mara nyingi ili kuweza kuandaa assignment au quiz lazima kuwe kuna topic. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa napendelea kuanza kuandaa topic. Kwa hiyo kwa mfano katika sehemu hii ya topic hapa nitaandika jina la topic, let's say kwa mfano classroom labda cleanliness kwa mfano. Baada hapo nita add, na baada ya ku add kama unavyoweza kuona hapa ni topic yangu hii hapa ipo cleanliness. Kwa hiyo nina uwezo wa ku add topic nyingine, kwa mfano labda topic kama troubleshooting kama unavyoweza kuona. Baada hapo nita add. So topic zinakuwa zina muonekano kama huu hapa, na upande wa kulia hapa kuna hizi dot tatu ambazo kwa kutumia dot hizi una uwezo wa kurename, kudelete, kucopy link, lakini pia kuimove down. Kama unataka hii topic iweze kukaa juu, hii iwe chini, unaweza kutumia option ya hapa ku move down, au una uwezo wa kuclick na kudrag kuiweka pale ambapo unaona itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa baada ya kuweza kuandaa hizi topics, moja kwa moja tutarudi tena kwenye create juu, na baada hapo kwa mfano tunataka tuweke assignment, so tuta click kwenye assignment, na baada ya click kwenye assignment tutaandika title, jina la assignment, labda kwa mfano assignment 1. Assignment 1. Baada hapo itafuatia instruction, maelezo kwamba assignment 1 ina nini na nini, au labda utaweza kuandika mawili matatu kwamba labda assignment hii ina marks fulani, assignment hii ina course outline hii hapa. Vitu vyote utaweza kuandika hapo kwenye hiyo sehemu ya instruction. Kwa ufupi mimi nitaandika information kuhusiana na hiyo assignment, na baada ya hapo utaweza ku add file either kutoka kwenye Google Drive au link au file kutoka kwenye kompyuta, au vile vile unaweza uka add YouTube video, yani ukaweka link ya video. So kwa hii section sita add chochote, na baada ya hapo utakuja utabonyeza assign. Baada ya kubonyeza assign, automatically hii assignment yetu itaweza kuonekana hapa kama unavyoweza kuona. Hii ni assignment yetu ya kwanza kabisa katika topic assignment yetu imeweza kutokea juu hapa bila ya kujoin katika any kind of topic, kwa sababu hatuki assign which topic. Kwa hiyo tunaweza tuka edit hapa, tukaja tuka select topic ambayo let's say ni troubleshooting kwa mfano, na baada hapo tuta save. Tutakapo save moja kwa moja tutapata kuona kwamba ile assignment yetu imeingia kwenye topic ya troubleshooting. Kwa hiyo hii ni namna moja nzuri sana ambayo utaweza kupangilia assignment zako, lakini pia materials kwa namna rahisi sana kwa kutumia Google Classroom. Tuchukulie mfano mwingine, to add let's say material, to add material katika material, let's say notes. To add notes katika hii topic yetu ya topic yetu ya troubleshooting, then post. So kama unavyoweza kuona hapa, hizi ni assignment zetu, assignment pamoja na notes ambazo tumeweza kupost katika hiyo segment ya troubleshooting. So Google Classroom iko katika mtindo huu ambao ni mzuri sana na Ni wenye msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba mwalimu na wanafunzi wanaweza wakawasiliana kirahisi sana. Nita add kitu kingine hapa, quiz assignment. Quiz assignment hizi ni quiz ambazo zinakuwa zina marks, na kwa Google Classroom kuna option nzuri sana ya kutumia Google Forms. Kwa kutumia Google Form unaweza ukaandaa maswali mbalimbali ambayo wanafunzi watafanya, lakini baada ya kufanya maswali yale yatasahihishwa moja kwa moja na majibu yatatumwa kwa wanafunzi, lakini pia ripoti mwalimu ataipata ikionyesha wa kwanza mpaka wa mwisho na marks ambazo walizozipata. Katika description hapa nitaweka link ya namna gani ya kutumia Google Form, hivyo muweze kupitia hiyo. Lakini pia kingine, kwa kutumia hii quiz unaweza ukaandaa quiz moja kwa moja hapa kwa kuandika title ya quiz, lakini pia baada ya hapo kuja kuweza kufanya arrangement nyingine hapa kama hii quiz ina points ngapi kwa mfano, kwa maana ya marks, lakini pia hii quiz inaenda katika topic gani. Na baada ya kuandaa hiyo quiz utaweza kuiassign hapa, na baada ya kuassign moja kwa moja itaenda kwenye topic ambayo tumeweza kuichagua. Kama unavyoona hapo nimeweza kuadd hiyo document hapa, na baada ya hapo nimechagua topic ya cleanliness. Lakini pia kuna option hapa ya kuweza kusema either iwe ni kwa wanafunzi wote au kwa baadhi ya wanafunzi. Unaweza ukachagua hapa kwamba maybe baadhi ya wanafunzi waweze kuchagua au wanafunzi wachache. Lakini pia kuna sehemu ya kuweka date kwamba ni siku gani ambayo hii quiz itokee, kwa unaweza ukachagua pia hapo. Lakini pia kingine katika hii Google Classroom ni kwamba kabla ya kuweza kuassign pia kuna option hapa ambayo inatuambia kwamba maybe to schedule hii quiz au assignment lini, au to save to draft kwamba to save alafu baadaye tuje to post, au to discard kuweza kuiondoa. Kwa hiyo kwa hii quiz nita discard hapa na kurudi katika huu ukurasa wangu wa Classroom Works. Katika ukurasa wa Classroom Work hapa ndipo ambapo kazi zote zinakuwa zinaonekana hapa na zinafanyika hapa. So tukirudi hapa kwenye stream utaweza kuona hapa posts ambazo tumeweza kufanya. Kila assignment itakuwa naweka huku, basi itakuwa inaonekana hapa kama matangazo, yani kwamba matangazo kwamba hii ni la kwanza, jambo la kwanza unalofanya ni hili na la pili ni hili hapa. Na kadri ambavyo utakavyozidi kupost vitu mbalimbali, basi vitakuwa vinajipangilia hapa katika mpangilio ambao unauona hapa. Baada ya kuonesha huu muonekano wa mwalimu, nita sign in kama mwanafunzi ili tuweze kuona mwanafunzi anaona vipi kwenye upande wake. Hivyo sasa, ili kuweza kuingia kama mwanafunzi, nitakuja hapa kwenye hii account yangu hapa na kuchagua Google Classroom, na baada ya kuclick hapo nitakuja kwenye Google Classroom. So baada ya kuja hapa nita join class, ambapo hapo nitahitajika kuandika zile code ambazo zipo kule kwenye ile account yetu ambayo tumefungua mwanzoni kama mwalimu. Kwa hiyo baada ya kuiweka tu ile code hapa, moja kwa moja nitaweza kuingia katika lile darasa na nitaweza kuona zile assignment ambazo mwalimu ameziweka kama zilivyokuwa zinaonekana kwa mwalimu. Lakini pia vile vile hapa kwenye classwork nitaweza kuona zile assignment pamoja na notes ambazo mwalimu ameweka katika topic husika. Mfano kama unavyoweza kuona katika topic ya troubleshooting kuna assignment hizi hapo mbili zimeweza kuwekwa hapo, na nitakapofungua moja kwa moja basi nitaweza kuona kitu ambacho kipo ndani katika hii assignment. Pia.
Pia vile vile kuna option ya comment hapa, mwanafunzi anaweza comment kumpa reply mwalimu, lakini pia vile vile mwalimu ana uwezo wa ku limit hizi comments. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa hiyo ni namna ya kutumia Google Classroom kama tulivyoweza kuoneshana hapo, kuanzia katika sehemu ya mwalimu mpaka sehemu ya mwanafunzi. Kama kuna swali lolote unaweza kuacha hapo chini kwenye comments, lakini pia vile vile unaweza ukaangalia link mbalimbali ambazo tutaziweka kwenye description ambazo zitaonesha vitu vingine zaidi ambavyo unaweza kufanya kwa kutumia Google Classroom. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu na pia kushare pamoja na kulike na wadau wengine.